Watu watatu waliteketea hadi kufa katika mkasa wa moto uliotokea katika kijiji cha Munyanja, eneo bunge la Funyula katika kaunti ya Busia usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa kuwa nyumba hiyo iliwashwa moto na jamaa mmoja baada ya kukosana na marehemu kuhusu suala la urithi. Miongoni mwa waliofariki ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Siginga katika kaunti ya Siaya. Katika kisa hicho, mtoto wa miaka 3 aliokolewa akiwa na majeraha ya moto. Mtoto huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nyambare katika kaunti ya Siaya. Polisi wameanzisha shughuli za uchunguzi kuhusiana na mkasa huo na vilevile kuwasaka washukiwa.
The incident ilitokea kwa bibi ya my the late brother mwenye alikuwa hapa 3 years back. Wakati brother yangu alikufa, aliamua akatoka kwenda kuishi na kijana fulani wa kijiji mwenye alikuwa amepata. Huyo mwanamke maisha ya huko ilimshinda, kwa maana kila mara alikuwa anapigwa anateswa. Sasa akaamua rudi mahali penye watoto wake wako. So vile amerudi leo hii angekuwa hai angekuwa na siku 4 kwa hii boma.
Wanawake wako wengi. Kama unaona hausikizani na mwanamke, hakuna haja kukuja kuharibu ama kuumiza maisha ya watu ambao hawana hatia. Ile kitu ambayo huyo kijana angefanya, because ninaambiwa wamekuwa na mkutano kusolve maneno yao hapa kwa hii boma, na ninataka kuita wito kwa administrators wale ambao waliparticipate kwa hiyo mkutano, ni kwamba what the negligence they had ndio imefikisha hapa haya maneno. Manake kama wangechukua hatua, huyu mtu angekuwa ndani, hangekuja kufanya hii kitendo.